In the end, I think we saw this victory for the Honorable Sonko.
Ni afueni ya muda kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kufuatia hakimu Douglas Ogutu kuondoa kesi ya ufisadi dhidi yake.
Mnajua yale tulikuwa tunayapitia tukiwa kwa uongozi. Mtu fulani alikuwa anataka kucontrol Nairobi, kwa hivyo tukawekewa makosa tuondolewe kwa ofisi, lakini Mungu amefanya kazi yake.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kuwa ana ushahidi wa kutosha na hivyo basi atakata rufaa.
We will go to court and we will appeal against that decision because we have a very strong case. We have evidence of individuals receiving that money or of the individuals that we have charged.
Kufuatia jitihada za Wizara ya Usalama kupunguza vifo na kujeruhiwa kwa maafisa wa polisi walipoagiza polisi kujikinga kwa kutumia bunduki zao, Haji anatoa wazo la washukiwa kutiwa nguvuni kwanza ili sheria ichukue mkondo wake.
But we cannot allow police officers to trample the rights of citizens, where innocent citizens who are not criminals are killed. IPOA has to do its work, and it must do its work, that where there are criminals, then the police can use commensurate force to either arrest, apprehend, or neutralize the threat that they are facing. Beyond that, it is illegal, and you'll have to face the law. So I think that clarity is there, and I hope that the IG actually meant that.
Akizungumza katika uzinduzi wa ripoti ya jinsi uchaguzi mkuu uliendeshwa nchini, amewataka wanasiasa wanaovamia idara ya serikali wakome kufanya hivyo.
It is important for us to respect the mandate of each office that has been given, a constitutional mandate. And if we are to question it, let us question within the Constitution.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.